Elimu ya msaada wa sheria, yamkini hii elimu ungeweza kuipata popote, lakini kwa hela. Lakini baada ya rais wetu kuona kwamba kuna changamoto ya kuweza kupata elimu hii mpaka ulipie na pengine hata uende darasani, sasa akaona ni vyema awasogezee huduma karibu hii, angalau tuweze kupata elimu kidogo kidogo kwa mambo yanayotuhusu ya kila siku kwenye maisha yetu. Kiujumla masuala ya sheria ni makubwa na ni mengi sana, na hatuwezi kusema kwamba tutaweza kuyafundisha kwa muda huu mfupi tulionao mkaweza kuyaelewa yote. Sana sana kwa upande wangu nitaweza kuongelea kitu kidogo, lakini tutakaribisha maswali kutoka kwenu. Ukiwa una swali lolote ambalo inategemea labda siku nyingi limekuwa likikukwaza au hujui maana yake au kisheria limekaaje, sasa utakapotuuliza wakati tunakujibu, tunaweza tukagusa maeneo makubwa zaidi kuliko kufundisha. Unaweza kufundisha vitu vingine ambavyo labda kwenye maisha ya kawaida haviapply, nikimaanisha kwamba hamkutani navyo. Niende moja kwa moja kwenye mada. Sana sana nitapenda leo kuongelea kwenye masuala ya jinai. Nitataka niongelee masuala ya jinai, makosa ya jinai, kwa sababu ukiangalia jamii yetu kwa ujumla imekuwa ikikwama kwenye maisha, kwenye maeneo hayo, si ndio wananchi? Kuna watu ambao wamekuwa wakipata makosa madogo madogo na wakishindwa kujua wayapeleke wapi. Nikimaanisha kwenye jamii yetu kumekuwa kuna ile sijui niite ni wizi, lakini wa vitu vidogo vidogo. Kwa mfano wale wanao kutumia, unakuta mtu ana nyumba kubwa na jiko, umeacha mboga yako, umeenda ndani, lakini jirani amepita na mboga yako. Hilo si ni jinai, ni wizi? Lakini wananchi wengi wamekuwa hawajui waende wapi kwenye kosa kama hilo. Ona simu tuna maarufu tunasema siku hizi kiswaswadu. Umekiacha pale, rafiki yako wa kikoba amepita nayo, unaenda wapi? Unafikiria sasa kwenda mpaka kule polisi sijui wapi, unaona kwamba unabidi kuacha. Si ndio tunafanya hivyo? Sasa napenda niwaelimishe kwamba katika maeneo yetu kuna makosa madogo madogo, mfano kama hayo jinai tuseme ndogo ndogo za kudokoa, lakini ni makosa. Tuna baraza la kata la ardhi. Hilo baraza limeruhusiwa kabisa kusikiliza makosa madogo madogo ya jinai. Sawa? Tunaelewana? Hilo baraza ambalo limekuwa likitatua migogoro ya ardhi, hilo baraza ambalo linafanya kama usuluhishi ya migogoro ya ndoa, vile vile ukiwa na makosa ya jinai madogo madogo kama hayo, unashauriwa ukapeleka pale tatizo lako na watakusikiliza. Na wao kuna utaratibu wa kutoa adhabu. Kwa mfano, jirani amedokoa mboga yako, akikuta kweli ni kosa au ameiba sabuni, watatoa adhabu. Wanaweza wakasema sasa adhabu yake akitiwa hatiani na pale anatakiwa akasafishe labda vyoo vya ofisi ya kata, ni adhabu mojawapo, au shuleni au kwingineko. Sasa adhabu za namna ile zinatekelezwaje? Sasa ukienda akishatoa hiyo amri na mtuhumiwa akashindwa kutekeleza, mahakama ya mwanzo ndio inaingilia kati, kwa sababu yao yenyewe ndio inaweza kutoa amri kwamba ya kufanya utekelezaji, yani execution. Sasa kuanzia leo ni kitu ambacho mlikuwa mkijue kwamba makosa madogo madogo yale usiyapotezee, kwamba namuacha, unabaki kusema kwamba Mungu atajua na Mungu wake. Sasa kuna makosa kama hayo inabidi muyapeleke kwenye sehemu kama hizo. Lakini pia napenda niongelee swala lingine kwenye masuala ya jinai. Hayo tumekuwa tukilalamika. Unakuta mtu amebakwa, mwisho wa siku amepelekwa mahakamani, lakini bado anashinda kesi. Mnabaki kutumpia lawama kwa mahakimu na majaji kwamba ametoa hela. Lakini kwa utaalamu na kwa kazi tumekuwa tukifanya kwa muda mrefu, Unakuta kushindwa kwa kesi kumechangiwa na wananchi na kwa sababu hawajui watoe ushahidi kwa namna gani. Sawa. Mahakamani likikute wewe, ndugu yako, mtoto wako, unapofikia hatua ya kwenda mahakamani hatutui lugha ya tafsida. Sawa. Hii imekuwa ni changamoto sana. Mtu anaenda mahakamani anakwambia labda amebakwa, anasema aliingiza hiki kitu, alinishika hivi. Kule hatuna tafsida. Tafsida tunazitumia tukiwa kwenye mazingira yetu haya, kwenye mashuleni huko, nyumbani, lakini ukishafika mahakamani hatutumii lugha ya, si ndio? Kama amebakwa sema kilichofanyika, kwa sababu unakuta sheria inasema wazi, ili mtu abakwe lazima sehemu ya siri ya mwanaume iingie kwenye sehemu ya siri ya nani? Ya mwanamke. Sasa kwenye kule asumia mambo ya siri, unasema kabisa jina si mnalifahamu? Na yaseme hapa kwa sababu ni hadhara. Na wafundisheni kwamba unapoenda kule usitumie hizo tafsida zako. Hakimu au jaji atashindwa kuelewa. Sheria inasema kwamba hiki kifanyike ndio kosa litakuwa limefanyika. Wewe unasema alikuja akafanya hivi, au mwingine anakuambia akanilalia. Sawa. Alipokuja tena akafanyaje? Akanipiga ngwala akanilalia kifuani. Si ndio mnasemaga hivyo? Tena watu wengine wazima akanilalia kifuani. Hasa mahakama inajiuliza, kumlalia kifuani mtu ni ubakaji? Sawa. Mwisho wa siku inakuja kuamuru kwamba huyu mtu akufanyaje? Akubakwa. Sasa tukirudi huku tunatumia lawama zote serikali, majaji, mahakama, rushwa. Huyu asharudi. Kumbe ushirikiano wa kutoa ushahidi inawezekana unakuwa hujui au unajua, lakini hujatoa ushirikiano vizuri. Sasa kuanzia leo na wafundisheni elimu hiyo muipate. Unapokuwa mahakamani hakuna lugha ya tafsida, hakuna lugha ya nini? Ya mafumbo. Mtoto wako amenyanyaswa, mtoto wako amefanyiwa kitu kibaya na umekiona, nenda ukatamke mahakamani. Sawa? Na naomba nitoe mfano mmoja. Kuna kesi ambao wamesoma sheria watakuwa wanajua imekuwa kama ni kesi inatumika kufundisha na wanafunzi, lakini si hadithi, ni kitu ambacho kilitokea. Kuna huko zamani kuna mtu alishawahi kubakwa, lakini alivyoenda mahakamani yeye akasema kwamba he put cheche into me, yani aliweka cheche kwangu. Sawa. Lakini mahakama ikanajiuliza, mtu kumwekea cheche ni kubaka? Lakini ikajiuliza tena, what is cheche? Sawa. Mwisho wa siku unakuta mtu anaachiwa huru na alibakwa kweli, kwa sababu yayo maneno ya kuona wewe unafumba fumba wakati wewe ndio umenyanyaswa, wewe ndio umeumizwa. Kwa nini usiseme kitendo ulichokifanyiwa? Sawa. Sasa baada ya kuona hizi lawama zinatupiwa kwa mahakimu, majaji na mahakama, pengine na serikali kwamba ni rushwa, tujifunze unapokutwa na jambo, inawezekana hauna wakili kwa sababu ya gharama, lakini ushafika mahakamani, jitahidi kutumia lugha inayojulikana isiyokuwa na mafumbo yoyote. Tumeelewana? Tunaelewana lakini? Kwa hiyo katika masuala ya jinai ni mapana sana na tunapenda kuyaongelea kwa sababu ni kitu ambacho kinatuzunguka na pengine imekuwepo tabia ya kuficha. Unakuta wewe kaka mtu amekufanyia, anko amemfanyia mtoto wako kitu kibaya, amembaka, lakini unabaki kusema kwamba tunayamaliza kifamilia. Pale unamnyima haki ya mtoto, ile ni kosa ya jinai. Unapoficha ikija kugundulika na wewe tunakuweka kwamba wewe umeconspire, yani wewe umeshiriki kwenye hilo nini, hilo kosa. Sasa jihadharini, msijiweke katika makosa ambayo hayawahusu. Au mtu ameenda amefanya tendo la wizi, anaiba kitu, anakuja anaficha kwako, anakuomba umwekee. Mwisho wa siku akikuta na wewe unajumulishwa kwenye wale waliotenda uhalifu. Kuna watu wengi, wananchi wenzetu wamekwenda kufungwa vifungo vikubwa kwa sababu ya kushiriki kosa ambayo hawayajui. Kuanzia leo mtu anakuja na kabegi anasema nakaacha kwako, mwambie hebu kwanza tukakague.
Sawa? Kwanza subiri kwanza. Hebu tukague kuna nini ndani. Mtu ameweka pembe za ndovu anaacha kwako pale. Sawa? Sheria inasema wewe kusema mimi sikuiba. Sawa? Mimi sikuiba. Lakini tumekuta mzigo kwako. Kwa hiyo mtu yoyote anapokuja kwako awe ni rafiki yako, naomba uniwekee kafurushi kangu, jihakikishia unakakagua kuna nini. Na hii tunaisema moja kwa moja hata mnaosafiri. Kuna ndugu zenu wanaenda safari za nje, nyinyi wenyewe mnasafiri mikoa na mikoa. Unaposafiri tumekuwa tukipata watu wengi wakilalamikia hili. Mtu anaenda na kuongelesha umjui, mnakuwa marafiki, baadaye anakuambia bwana nishikie kamzigo kangu hapa. Na sana sana hii inatokea katika sehemu za nini? Za airport, viwanja vya ndege. Mtu umjui kwamba ameweka madawa yake ya kulevya, mshaongea, watu wanaona kwamba nyie ni marafiki, anataka umbebee mzigo wako. Mwisho wa siku unakuja kugundua kumbe yeye alikuwa ameweka nini? Madawa ya kulevya. Sasa kinachotokea ni nini? Tena yeye akishagundua umekamatwa, yeye wala umuoni tena. Na wale wanaona mzigo ni wa kwako, wewe ndio ulikuwa umeushika. Yeye anasema ni kwa mzigo mingi, naomba unisaidie kushika haka. Sasa hayo ni vitu ambavyo vinaweza vikakuweka kwenye matatizo. Tunaelewana? Leo napenda sana niwafundishe kwenye jinai kwa sababu ni kitu ambacho nadhani hata wiki haipiti kusikia huyu amedokoa simu, huyu amefanya moja mbili tatu, lakini unashindwa ufanye nini? Sawa? Sawa? Tunaelewana? Kwenye swala la ardhi naomba nitaongelea kidogo. Kwenye swala la ardhi kumekuwa na migogoro, lakini migogoro ukija kuangalia ni sehemu zile ambazo mtu ana sehemu yake kubwa hajaiendeleza. Sawa? Mimi kwenye swala hilo naomba niwasisitize kuendeleza maeneo yenu. Wale wavamizi ambao tunasema ni trespassers, si ndio? Wanashawishika sana anapopita sehemu yoyote akaona pori, lazima atafanya tukio pale. Lakini anapokuta kuna msingi, kuna kibanda, kuna kilimo, kuna miti, lazima ajiulize huyu ni nani? Kama una eneo lako ambalo halijapimwa, nikimaanisha halijarasimishwa, hakikisha unafanya maendeleo. Tutapunguza sana migogoro. Tuache kuweka misitu kwenye maeneo yetu. Kwanza misitu yote hiyo ikiwepo inaongeza nini? Uhalifu. Si wanajificha humo watoto wetu wanaenda mashuleni, wezi, wabakaji. Kwa hiyo kwenye swala la ardhi, kuweza kupunguza migogoro ambayo iliyopo sasa ni kuhakikisha kama una eneo unahakikisha unaliendeleza. Simaanishi kwamba hakutakuwepo na migogoro, kuna sehemu imeshaendelezwa lakini mtu unagombania mipaka. Sawa? Lakini kiasi kikubwa ukitaka kupunguza migogoro, maeneo ambayo hayajaendelezwa yanasababisha migogoro mingi sana.